Karibuni wa ndugu wasikilizaji wa radio television Ngyoku mahali popote mulipo, naamini ya kwamba sote tuko salama. Asante kwa wanaonifuata bega kwa bega, tano kwa tano, sehemu yoyote mlipo, tunawasalimu. Tuko tariki 3 ya mwezi wa 8 2025 na kuja kuwafunulia yale ambao yameandaliwa kwa ajili ya vita mashariki mwa Kongo. Napendelea ujumbe huu unapomaliza kuusikia, tumia mwingine kwa haraka. Baada ya Wanyarwanda kufanya vikao na kuona jinsi wanavyokusudia, wanajitenga sehemu mbili. Nilizungumza ile mbele wakati walienda Doha, niliwazungumzia kwamba wanajitenga sehemu mbili, yaani mapatano ya Doha, hata kama wanapatana, lakini vita tarafa la Fizi Uvira havitaisha, sababu watasaini pamoja na Corneille Nangaa na M23, lakini hawa Wanguminyo ambao wanajiunga pamoja na Red Tabara wao wataendelea vita. Na ndio maana napenda nihamasishe watoto wa tarafa la Fizi, tarafa la Uvira na wakongomani wote wapate kujua ujumbe huu. Vikao waliofanya hawa Watusi wa Nyarwanda wanaokaa tarafani Fizi, wanaojiita kwa jina la Banyamulenge, pamoja na tarafa la Uvira, walifanya vikao wakasema wao hawako ku M23, maana walianzisha vita mbele ya M23, na hawako na Corneille Nangaa, sababu Corneille Nangaa alikuja majuzi majuzi hapa. Wao wana malengo yao ya tangia zamani ni kupata udongo. Nilifata Mnyarwanda mmoja Mtusi ambaye alinukuu maneno ambao tulizungumza na ule bale bami ya Mikenge, na akadanganya kwamba wale wandugu walikuwa naenda mu mashamba ya Wanyarwanda kwenda kuiba mihindi, na akasema Minembwe ni mji wa makimbilio. Ile ni ukosefu wa ufahamu na kupenda kubadilisha historia. Na kwangu mimi ni mshangao, sababu ile jina Minembwe si Kinyarwanda, si Kitusi, ni jina ya Kibembe. Yaani ingekuwa ni mji wao au mlima wao, isingelikuwa mjina la Kibembe, sababu mimi siwezi kwenda kujipiga kifua Burundi na niseme niko na mlima Burundi na kutanisha milima yote ni katika majina, ni katika lugha ya Kirundi. Yaani Wanyarwanda Watusi wako specialist kugeuza maneno. Ukisema neno wao wanaitafsiri kwa kugeuza, na ni hiyo walidanganya wazungu miaka. Na wazungu walipoona wako wanasema kwamba ni kweli, kweli si kweli, na sisi Wakongomani hatukuweza kwenda na tembea mu maambasade na sehemu mbalimbali kwenda naonesha kwamba yale ambao Watusi wako wanasema ni ya uongo. Tulinyamaza na wazungu wakakonsidere ile ambao wao wako wanasema wale Wanyarwanda ile bongo, na wakaikubali kwamba ni kweli. Lakini kuna wale ambao wanaanza gundua kwamba maneno ya mengi ambao wanaosema ni ya uongo, sababu wakisema autochtone, yani wanasema waliotangulia ile sehemu. Na huko upande wa Minembwe kuko autochtone ya Minembwe, na kuko watu ambao walipokea Wanyarwanda, wengine hawajakufa, wengine walizaliwa na Wanyarwanda wangali wanaingia, na mpaka leo wengine wako wanashuhudia ile. Kwa hiyo tuache kwanza hiyo upande, twende upande wa vita. AFC M23 wataenda kwa mapatano ambao wako wanapiganisha sana na Rais Felix Tshisekedi Tshilombo. Akili yake yote na mawazo yake yote na nguvu zake zote ziko naishia ku plaine ya Ruzizi, Nord Kivu, Sud Kivu, upande wa mafront zenye ziko zinapigana na M23. Lakini mpaka sasa Rais Felix Tshisekedi hajafungua macho yake na kuona vita ambavyo viko upande wa tarafa la Fizi na tarafa la Uvira, upande wa juu zaidi tarafa la Fizi. Ndugu msikilizaji, hakuja kuwa hata msaada Walimeti, yani kibiriti, ambao government ilishakatumia au vijana ambao wako wanazuia hao wanguminyo wa Red Tabara. Red Tabara ni kundi ya Watusi ambao walikuwa Burundi, wakapenda wapindue utawala wa Burundi, ndipo wakakimbilia Rwanda. Waliposhindwa naye Kagame akasema hapana, yalala yamwe kwenda kuikala, mjiunge na wengine mupande Kongo, akawatuma upande wa Minembwe. Wandugu wasikilizaji, hapa tunapoongea vita vingaliki siku kwa siku milimani tarafani Fizi, wako wanapigana na sisi akili yetu yote iko naenda plaine ya Ruzizi, plaine ya Ruzizi. Kila mara mimi nawaambia kweli, wazalendo ambao wako mu plaine ya Ruzizi wako napata misaada ya gouvernement, iwe national iwe gouvernement ya province, angalau weshe kimbia Bukavu wako Uvira, wanapata misaada ya gavana na makamu wake. Lakini hao ambao wako wanapigana tarafa la Fizi wanazuia adui. Hizi siku walipigana nani Rugezi, hapana mzaa. Juzi juzi hapa mlisikia sauti ya wami bale ba mama sababu ya njaa wako zaidi ya watu 11,000 zaidi. Njaa, hawana msaada yoyote, wakimbizi wanaenda tafuta chakula mashamba yabo, wakaanguka kumtego wa Wanyarwanda, watu ine walikufa na wengine hawajaonekana. Na ile tunalalamika watu hawasikie. Akili ya watu wote wako wanafikiri accord ya Doha ile ambao wako wanaenda Qatar kwamba italeta solution. Inaweza leta solution mu plaine ya Ruzizi. Sumulisikia kama cessez-le-feu iko inafanyika kati ya sisi na ba M23 na AFC Corneille Nangaa, angalau wako na renforcer maekipe yao. Lakini Minembwe huu upande wa huku mtarafu la Fizi, Wanyarwanda wako wanapigana kila siku na sisi na tunawazuia mpaka munivo yote. Sasa wandugu wasikilizaji, hawa watoto wetu wasiposaidiwa chakula, vifaa vya kazi, vyani vya kijeshi, vya vita, tutaishia wapi bana? Baada ya kupigana sana, zamani walikuwa wanapigana na wanakula chakula ya mashamba ya yenye ilikuwa wakaaji. Wakaaji wote walishakimbia na wao walipigania ile chakula kuikula mbele mbele. Wakati tulikuwa hatujaanza kuhamasisha watu sana juu ya chakula, hapo walikuwa wanakula chakula ya ile mashamba. Mashamba zote zishakauka, inakuwa ya kutofautisha mahali ambapo kuko nusu ya chakula njo mahali ambapo maadui walimiliki kupitia jeshi yetu ya FARDC. Baada ya wao kukimbia Minembwe, walikimbia Mikenge, na Mikenge njo yenye ilikuwa force ya Babembe na Bafuliro na Banyindu. Jeshi la Kongo likaja kwa kinguvu kufukuza, yani kuintimide watu wakimbie sababu adui ya kamata. Gisi walifanya Bukavu ni vile vile gisi na walitafuta fanya ile Uvira vile, lakini Uvira walishindwa. Huko raia kaanza kimbia, adui akaingia Mikenge kukua vita. Wandugu wasikilizaji wa Radio Television Ngyoku, kama sisi tuko tunawahamasisha sababu tulisha gundua siri ya hawa Watusi. Upande kule wanasema cessez-le-feu, huko wako wanafungua njia, sababu hawa watoto huko kwetu wakisikia cessez-le-feu na wananyamaza, adui anapenya. Wale wale wa M23 wako na besoin wakati wako wanaenda mu manégociation waingie Kalemi, njo objectif, na wanaweza kutufunga akili huku kusema plaine ya Ruzizi cessez-le-feu, na wanafungua njia ya kule kumilima, wanaenda tokea Force Bendera. Force Bendera tayari ulishaingia mu province ya Tanganyika. Bandugu yangu wa Radio Television Ngyoku, mnao nifuata fasi yote na wasi, tafadhali tufanye juhudi na bidii yetu yote. Hawa ndugu zetu hapa niko nasema nusu ya chakula ambao walipokea ilitoka Kansas City, Missouri. Hivi hapa kesho kesho watapokea chakula inatoka Iowa, kama ni Iowa, kama nasema kama Iowa, kama ni Iowa, kama Idayo, kama Iowa, mtajaribu kuangalia jina ya hiyo mji vizuri. Lakini Havitoshe. Hawa wandugu wa Yoa wanaleta hata makomunikasio vitu kama vile, lakini haitoshe, sababu tuna vikundi 17 ambavyo vinazuia kibambazi Mnyarwanda hawezi pita na hata pita. Wacha niwaambie kweli, kibambazi ambacho kiko mtarafa la Fizi kinapita kibambazi ambacho jemadari Amuri ya Kutumba na majeshi wengine wako Plaine ya Ruzizi. Sababu gani? Mu Plaine ya Ruzizi muko Barundi, majeshi ya Marundi, hapana mzaa, wanafunga njia adui, sababu akiingia mu Plaine ya Ruzizi ama adui wako wa Red Tabara wataingia Burundi. Hapo panakuwa vikosi vya wazalendo na wako na masilaha kubwa kubwa na vifaa vyote vya majeshi Plaine ya Ruzizi, lakini huko juu hawana vile vifaa vyote, lakini wanafunga njia. Ni kusema ni wao wana nguvu kupita walio chini, lakini hawa ambao wamezuia adui hawana msaada. Hii makomunikasio mpaka leo huko tungali tunapigana huko kwa hii kilima, mnalalamikia wengine wako kwa ile kilima ili wapate kuwasikia, twende kupiga adui, na adui iko na mamotorola chakula hapo, yani wanaweza pigana, wanapigana, wanapigana, wanakosa kitu cha kukula, wanakata sehemu ya watu, wanasema nyinyi mteremuke haraka ku Ngyoku, mwende tafuta huko. Watafika kwa ofisi yetu, wanaanza jiuliza sasa tufanye nini? Tutaanza lomba batu kulomba. Na waomba na kuwalilia wa ndugu zangu, tukumbuke kwetu. Kwa kumalizia katika kipengele hiki, wazalendo wananililia, wazalendo wananililia na kusema, baba, utusemee kwa wandugu zetu, sisi tuko ku front, batuulize bakongomani, batoto yetu benye biko kumungini batasoma au hawatasoma? Nikawauliza kwa nini, wakasema sisi tunafunga adui huko asipite, batutafutie makaye basi batoto yetu barudi hata ku masomo, benye batasoma masomo ya leta, hakuna kulipa minerval. Na sisi tukisema tutoke huku twende kutafuta, tutafute tafute, tutakuwa na shida, hatupokee, hatuna chochote, usiku na mchana tunazuia adui. Batukumbukie makaye batoto yetu basome. Ni ujumbe ambao ninatuma kwako ndugu msikilizaji, tafadhali tuma ujumbe huu kwa mwingine, na tafadhali usaidie bazalendo. Mungu atakubariki. Asante.